Aya!
Kwenye mtambo ni mwanangu wa siku zote Mapemba, mtu hatari, hatari, hatari.
Ni mimi hapa Baba Kiduku. Sauti ya kazi, mzee wa Furudosi, nikiwa na Dayza Hiso. Dunia ya leo imebadilika, so kama kipindi kile. Dunia ya leo imebadilika, so kama kipindi kile. Iliyoandikwa kwenye Biblia na vitabu vingine. Iliyoandikwa kwenye Biblia na vitabu vingine. Jamani,
Ila hilai Mola, naomba utuokoe. Ila hilai Mola, naomba tusaidie. Ila hilai Mola, naomba tuhurumie. Watanzania tunalia, ili gonjwa liloingia. Watanzania tunalia, ili gonjwa liloingia. Nasema Corona haina huruma, waone Corona halina huruma. Ili gonjwa liloingia, nasema linateketeza. Ili gonjwa liloingia, waone halina huruma. Tusipoenda kazini, sasa tutakula nini? Tusipoingia kazini, nasema tutaishi vipi? Tunalia, tunaumia, tunalia, tunaumia.
Dunia ya leo imebadilika, so kama kipindi kile. Dunia ya leo imebadilika, so kama kipindi kile. Iliyoandikwa kwenye Biblia na vitabu vingine. Iliyoandikwa kwenye Biblia na vitabu vingine. Jamani, Mwenyezi Mungu e Mola, tuepushie mabala. Mwenyezi Mungu e Mola, tuhurumie Baba. Dunia ya leo ina machafuko, dunia ya leo ina milipuko, dunia ya leo ina machafuko, dunia ya leo ina milipuko Baba. Magonjwa ya kila aina Baba yanazaliwa, si binadamu Baba yanatusumbua. Oh, magonjwa ya kila aina Baba yanazaliwa, si binadamu Baba yanatusumbua Baba. Tulianza na ukimwi, hey, na Baba ulitusumbua. Sema likafata gonoria, hey, na kaswende litusumbua. Haya kafata malaria, na nayo akatusumbua. Eti likafata Ebola, eti na nalo litusumbua. Sema na likafata dengu sio utani, na nalo litusumbua. Kuna kisukari, kipindupindu, we na kansa mama unaijua. Kuna pumu na TB unaijua. Ugonjwa wa moyo na presha unaujua. Ili je la Corona ndo balaa kabisa bwana. Corona hatari sana. Hakuna pa kukimbilia zaidi ya mikono yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndo kiongozi na unaweza ukatusaidia juu ya hili tatizo la Corona.
Kwenye mtambo ni mwanangu wa siku zote Mapemba, mtu hatari, hatari, hatari.
Watanzania tumetekwa, tumefata uzungu na kusahau mila na desturi, na ndio maana tunateseka. Tuendelee kuomba, tukumbuke mila na desturi, tuzipe nafasi. Mwenyezi Mungu tukumbushe kuishi vema kwa amani na upendo. Amen.